Hamjambo. Isiolo hamjambo. Isiolo Bultinaga. Nagenin Badada. Yoya. Amale yoya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu Isiolo nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Allah. Wangwana wa Isiolo, mimi nimefika hapa leo kwa shughuli ya mambo ya maendeleo ya Isiolo County. Na mimi nataka niwaulize watu wa Isiolo, mimi asubuhi ya leo nimeanzisha ujenzi. Sawa sawa, mimi najua mko na maneno, mtaongea mambo yenu baadaye. Baadaye. Leo asubuhi nimeanzisha barabara ile inatoka hapa Isiolo kwenda Kulamawe, itoke Kulamawe iende mpaka Modogashe, na baadaye iende Wajir, iende mpaka Mandera, barabara ambayo itasaidia wananchi wa sehemu hii na kufungua transport corridor ambayo itahakikisha ya kwamba Kenya inabadilika. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Nyinyi vijana hapa nyamazeni. Yes. Sikizeni vijana. Yes, nyamazeni namna hiyo. Kwa sababu maneno mnayotaka tutasema hapa. Sawa sawa. Na mimi nataka niwaeleze wananchi wa hapa Isiolo wanataka mambo yao ya maendeleo izungumziwe na ipangwe, twende mbele pamoja. Watu wa Isiolo, ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? So mimi nataka niwaeleze nyinyi vijana, nyamazeni. Hata kama nyinyi ni watu wa Guyo, nyamazeni. Tunaelewana? Mimi nataka tuendelee pamoja. Leo mimi nataka niwaambie kutoka hapa Isiolo sasa barabara ya lami itaenda mpaka Kulamawe, iende mpaka Modogashe, na itoke Modogashe hiyo barabara vile vile itaenda Samatar, alafu iende Wajir, alafu iende Tarbaj, iteremke Elwak mpaka ifike Rhamu na ifike Modo, na ifike Mandera. Hiyo barabara ndio itafungua sehemu hii iwe transport corridor mpya ambayo italeta maendeleo katika sehemu hii ya watu wa Isiolo County, watu wa Mandera County, watu wa Garissa County, mpaka watu wa Wajir na watu wa Mandera. Tunaelewana jameni? Na hiyo barabara tumeweka pesa ya serikali bilioni 100 kutengeneza hiyo barabara, na hii barabara kutoka hapa mpaka ifike pale Modogashe itakamilika ikifika mwaka ujao. Ndio nyinyi mnaweza kusafiri bila ya matatizo, ndio Kenya hii tuweze kubadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Tunaelewana jameni? Jambo la pili, mimi nimefika hapa Isiolo leo kwa sababu ya mambo ya biashara ya ng'ombe. Hii abattoir ambayo iko hapa tumeweka shilingi bilioni 1 na iko tayari. Na mimi nataka niwaeleze kabla ya mwisho wa mwaka huu hiyo abattoir itakuwa inafanya kazi, na tutakuwa tunachinja ng'ombe zetu hapa, tunauza nyama yetu kutoka hapa, tunauza Kenya ile ingine, tunauza bara la Afrika na tunauza hata ng'ambo. Hiyo kazi ya nyama na kazi ya mifugo katika sehemu hii itakuwa inasonga mbele, kwa sababu hapa Isiolo ni kaunti ya katikati kwa maneno ya ufugaji, na ndio sababu tumeweka hiyo pesa. Mimi nimekuwa pale Nime-investigate na nimeona ya kwamba hiyo sehemu inatoshana ili tuweze kwenda mbele kwa pamoja. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Tunaelewana? Very good. Mimi nataka niseme hivi. Ya? Mimi nataka niseme hivi. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mimi nataka niwaambie hapa Isiolo, Marsabit, tumekuwa na matatizo ya watu kutoka nchi nyingine wanalete madawa ya kulevya hapa, wanauzia watoto wetu. Mimi nataka niwaambie hawa wenye kuuza madawa tutawasafirisha. Hakuna vijana wa Kenya watalishwa madawa hapa Isiolo ama sehemu ingine yoyote ya Kenya. Nasikia wale watu wa madawa wameleta hawa vijana kuja kupiga kelele hapa. Nyinyi vijana, sikizeni vizuri. Hamuwezi kutisha serikali ya Kenya. Sikizeni vizuri. Mnanielewa? Hakuna mtu atatoka nje ya Kenya akuje hapa aseme ya kwamba madawa itauzwa tauni hii. Hakuna madawa itauzwa Isiolo. Na mujaribu mtaona. Nyinyi mnanielewa? Yes. Mimi nataka niwaeleze watu wa Isiolo. Matatizo ya Isiolo sisi tutatatua. Nimesema barabara tunajenga na tutajenga. Tayari contractor yuko hapa anaendelea na hiyo mjengo. Tunaelewana Isiolo? Na mimi nataka niwaambie ya kwamba maneno ya vitisho pelekea watu wengine. Maneno ya vitisho pelekea watu wengine. Hii Isiolo mimi nitajenga. Abattoir yenye iko hapa ni biashara ya wafugaji, watu wa Isiolo na watu wa Northern Kenya. Hii Northern Kenya, vile tulijenga barabara kutoka Mombasa tukapitisha Nairobi ikaenda mpaka Malaba. Mimi ninasema nikisimama hapa, na leo asubuhi nilikuwa nafanya inspection ya ile barabara inatoka Lamu, barabara itakuja Garissa, na hiyo barabara itakuja mpaka hapa Kulamawe. Mimi nataka biashara ya watu wa Isiolo, kutoka Isiolo tuunganishe Isiolo na Lamu, na tuunganishe Isiolo na Mandera, na tuunganishe Isiolo na Moyale, ndio Isiolo iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Watu wa Isiolo tumekubaliana? Hebu nione wale wanasema tunakubaliana kazi hiyo iendelee. Kabisa kabisa. Jambo la pili, mimi nimekuja hapa maneno ya affordable housing. Hapa tunajenga nyumba 200 ya kwanza na karibu inakuwa tayari.